Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Zari Boss Lady ameamua kutoa shukrani zake za dhati bwana kwenda kwa wale ambao walihusika kwenye ile birthday party yake ambayo alifanya kwa jana eh?
Ilikuwa ni juzi tarehe 23.
Ilikuwa ni juzi au sio? Lakini jana ndio tukaona ile mapicha picha na nini na matukio yote au sio?
Matukio yote. Okay.
Sasa ametoa shukrani zake za dhati, lakini vile vile hapa ni ndo mwanzo kwa wewe kuweza kuwajua watu ambao hata kama una event alafu uko South Africa au unataka kuwa event yako hiyo kubwa, basi unaenda kuwafuata.
Yeah. Ya, unamcheki Zari au unaenda kwenye peji ya Zari au unakuja Together unasikiliza kwamba wanatugeza wasemaga kwamba waliokuwa wamefanya vile kwa Zari walikuwa ni wakina nani?
Kweli kweli kwa nani?
Yeah.
Sasa Zari bwana ameweza kwanza kuanza kuposti picha tofauti tofauti ambazo zinaonyesha muonekano wa sehemu ambapo ilikuwa ile party inafanyikia.
Yeah. Okay.
Ni sehemu fulani hivi ni ndogo, lakini imepambwa vizuri mno.
Sana.
Hawa kweli hawa ni wataalamu hawa miambi.
Kabisa, yani of course, yani unajua kila kitu kiko kwenye kila kitu kimekaa kwenye point yake. Yani kila kitu kimesetiwa afu kinakaa kikapendeza. Na ukumbi ulikuwa ni sio kwamba ulikuwa ni kubwa sana. Ulikuwa ni wa kawaida lakini upo classic. Yani unaposikia classic ndio ulikuwa vile. Na of course ilikuwa ni bonge la party na yeye Zari akasema kwa nini nisiwashukuru waliowezesha kufanya kitu mpaka kikapendeza hivi.
Kweli.
Acha niwashukuru, nitoe shukrani zangu kwa wote ambao wamewezesha ile event kukamilika.
Yeah. Sasa hapa naona kwanza ameanza na watu wa decoration, mapambo.
Yeah.
Hawa mapambo bwana wanaitwa Nono Events.
Ya, niliona bana Nono Event kasema vipi hawa Nono tena ndo nini?
Nono, naitwa Nono Event.
Nono Events. Ah, hatari.
Anasema special shout out to Nono Event for my decoration. Anasema kwamba decoration was on point, setup was fire. Anasema kwamba class just as I wanted. Anasema kwamba you did an amazing job. So proud of your work. Alafu akaweka pale vimoja fulani vya kushikana nao mkono kwamba thank you so much for your work.
Anawashukuru sana.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kaweza kutoa shout out kwao, wanaitwa Nono Event.
Nono's Event.
Kwa hiyo kama na wewe unataka party yako kupambwa iwe kama ya Zari, mambo ya gold, mambo ya nini, kila kitu kimekaa fresh nini na nini na nini na nini, unajua zile.
Iwe kama ya Zari. Yep.
Basi unawafuata hawa Nono Event. Nadhani hawa ndo wanakupa hadi na maviti manini, au sio?
Ya kila kitu, yani wenyewe wanahisi wanahusika kwa kila kitu.
Wewe chako pale ni pesa na mambo ya vinywaji, mambo ya nini, lakini kila kitu wanatoa wao, maua, manini manini, so everything kinatoka kwa hawa Nono Event.
Yep. Kila kitu kabisa.
So kama wewe unataka mambo ya decoration, basi unaenda kwa hao wako South Africa huko.
Yep.
Lakini vile vile kulikuwa na aina mbalimbali za matunda. Nadhani hapa kwa wale warafi.
Ah, ilikuwa ni hatari.
Eh?
Yaani hapo ilikuwa mtu unatembea kwanza na vidonge, unakuwa na magnesium kama kopo mbili pembeni.
Eh. Eh.
Kwa sababu unajua kama tutaanzia matunda, bado kutakuwa na nyama, kutakuwa na mawali, mapilau, manini, mashampeni.
Eh. Eh. Eh.
Kwa hiyo lazima tumbo likate moto, lazima utajaa. Alafu asema sasa na hivi vingine naviweka wapi?
Eh.
Sasa nifanyeje?
Eh. Piga magnesium.
Kwa hiyo unapiga magnesium, chakula kinayeyuka chote ndani ya dakika moja, alafu unatembea tena unamwambia leteni matunda. One more.
Huko najikunja kunja tu kama najinyosha nyosha tu.
Unasema kama nyoka hivi anataka kutembea. Another one, kama DJ Khaled tu yani, another one. Ngoma inashuka
Kwa hiyo haya matunda bwana yalikuwa katika mionekano tofauti tofauti.
sana.
Hapa hawa jamaa waliofanya hawa mambo ya wanaitwa Maribelo Catering Events.
Okay.
Au wale walikuwa ni mambo ya decoration wanaitwa Nono, lakini hawa wanaitwa Maribelo Catering Event.
No event. Events.
Manake hawa ndo watu ambao wanahusika na kupamba matunda kuyaweka katika maeneo tofauti tofauti katika muonekano ambao yani ukiona tu natamani kula hili, unataka kula hili, matunda na kuwepo aina yote.
Msosi. Okay. Matunda yanakuwepo yote. Nice.
Sio unawaita alafu na tunanasi tu.
Kuna yani unajua kuna watu matunda ni common, yani kuna wengine, unajua kuna matunda ambayo nimeona hapo kwa Zari, sijawahi kuyaona mengine kabisa. Unajua kuna yale matunda ambayo ni common yanajulikana. Utakuta na ndizi, mapapai, unalazimisha ule papai kumbe ulagi, pigwa nanasi pale. Yani kuna vitu vile common labda wamejitahidi sana, matikiti maji, matango, si manini, ndo yale common.
Tikiti maji. Hadi ukwaju.
Lakini huko hapa kwa Zari kwamba leteni kila aina ya matunda yote ambayo hadi yale ya polini, yale ambayo hata yale matunda ya ndege, yani weke, kuna watu wanakula, yani watu imradi tu wasife.
Ili mradi watu wangu wasife.
Yaani mtu asije akasema ah, mimi nilikuwa nataka matunda fulani bana, nilikuwa nataka matunda ugoro bana, nilikuwa nataka matunda poli. Yote yanakuwepo. Yaani wewe piga.
Matunda ugoro ndo yapi yale ndugu?
Yapo, kuna matunda fulani meusi, ukiala yanafanana, yani likiiva inakuwa ni la kijani kabla hajaiva, likishaiva inakuwa jeusi. Wanaitaga, afu inakuwa na rangi ya ugoro.
Kwa kila mdomoni kama vile umelamba ugoro.
Kama umelamba ugoro.
Sasa hawa jamaa wanaitwa Maribelo Catering Event.
Okay.
Zari Boss Lady akaja akaandika kwamba my service providers deserve recognition because they did the most of for my birthday party. Anasema kwamba here is to Maribelo Catering Event for an amazing starter that left my guests speechless. Anasema best of platters ever to be made. Best of platters ever to be made.
Kwa hiyo kuna vitu vingine Zari yeye mwenyewe hajawahi kuviona.
Hajawahi hata siku moja.
Kuna vitu vingine wamemfanyia surprise.
Unaona hapa anasema kwamba for amazing status that left my guests speechless.
Walishindwa kuongea.
Wanabung'aa.
Sio tu wale wageni wake, hata yeye alikuwa ni miongoni. Hii ni nini hii jamani? Anashangaa yeye mwenyewe. Kwa hiyo manake wao washikaji ni wataalamu, wasema sasa
ukiwapa hela tu. Yaani wao wanataka, unajua kitu kimoja ambacho pia wabongo wengi ambao aga tunashindwa tunajichanganya.
Okay.
Ni swala zima la kutoa pesa.
Ya, issue unakuwa Toa pesa ili ufanye kitu kizuri.
Toa hela kwa watu.
Unajua kwanza hawa watu kitu kingine ambacho nimekuja kugundua, wamecheza na fursa kwamba unajua Zari anafuatiliwa na watu wengi sana. Zari ni mtu maarufu sana. Tukizingua tu pale kwa Zari, basi hatutapata event nyingine tena ya kualikwa. Hapa sasa wakabidi hata kama kuna vitu vingine kwa walikuwa wameweka store wasivifanye, wamebidi wavifanye ili kuonyesha kwamba kwa sababu Zari ana followers wengi, watu wataona hiyo party yake itafika mpaka Tanzania, Kenya, East Africa yote. Basi one day tunaweza kuja kuitwa hata Tanzania. Umeona? Kwa sababu sisi tumefanya kitu kilicho bora zaidi. Watu kwa kuona tu kwa Zari kwamba Zari alifanywa hivi na hivi na watu fulani, basi na sisi tunahitaji tufanywe hivyo.
Kweli.
Ila ni issue ya pesa. Uwe na pesa. Je, mkono wako ni mrefu au ni mfupi? Mkono ukiwa mfupi manake huwezi kufika kule alikofika Zari the Boss Lady.
Huwezi, hata siku moja.
Huwezi, manake utaishia njiani.
Kweli?
Yeah.
Kwa sababu kama unataka best, lazima na wewe utoe pesa ambayo ya kuwafanya wale watu wakufanyie best.
Ikionekana, ikiwezekana kabisa kama una pesa nyingi wape na ya ziada. Basi sema ni, kama Zari alivyopendeza pale alivyopendeza vile, anaambia si jamani hapa na hela ya supu.
Siku nyingine wakija wanakufanyia wonders ya hatari.
Ya hatari mno zaidi ya hapo. Kwa hiyo kikubwa ilikuwa ni pesa. Kwa Zari ameweza kuonyesha kwamba party yake ilikuwa ni ya kitofauti na ameweza kuwashukuru kwa sababu vile vitu vile yeye mwenyewe huenda hajawahi kuviona vingine, ndio amemfanyia kama surprise na amefurahia kiukweli. Ilikuwa ni bonge la party sana.
Amefurahia sana bwana.
Kabisa.
Amefurahia mno. Bwana, naona hapa kuna picha nyingine ambazo ameendelea kuziposti. Amemposti hapa Tiffah pamoja na Nillan na wenyewe alikuwa amependeza kweli kweli.
Yep.
Akaandika kwamba my favorite retro human. Kwamba my favorite retro human. Naona hapa pia ameposti na picha ya Tiffah akaandika kwamba hair Iris, au sio?
Iris.
Alafu akaandika kwamba Princess Tiffah.
Waga ni mlisi eh? Mlisi.
Unaona? Bwana, hayo ni mambo ya Zari bwana na party yake.
Party iliyofanyika juzi. Ilikuwa ya moto sana na jana mtandao pakachafuka mtandaoni paka ni hatari.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitopita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele, basi uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.